Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tunamtakia rahma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtakasifu na utukufu kwa kutuwezesha waja wake kudiriki ibada hii ya salatul Jumaa, na haswa ikiwa ni kama ufunguzi katika kituo hiki, katika msikiti huu wa Ribatul Ulumi, haswa kwa aljumaa ya kwanza. Isipokuwa ujio huu nilosimama mbele yenu ni katika kuleta ubadilikaji wa mazungumzo, kwa kuwa khutba iliyozungumzwa tayari ishakwisha tafsiriwa. Ilitafsiriwa kabla ya kuanza khutba, na ni utaratibu tuliopewa na viongozi wetu. Hatuna budi ya kusema hivi sasa mbele yetu tunao ugeni mzito, na mbele yetu tunao viongozi wetu, mashehe zetu. Tutakuwa si wasemaji sisi, isipokuwa tutamkaribisha kiongozi wetu mbele yenu kwa kutuletea chochote ambacho kwamba atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lao tulikuwa hatujamueleza kwamba leo hatutatafsiri khutba baada ya kumaliza salatul Juma, isipokuwa tulikuwa tumeiandaa nafasi hii, lazima aseme mbele zenu, haswa katika kuridhika sisi, lakini pia na katika kutoa maelekezo kwa aljumaa hii ambayo tulioanza siku ya leo, kwa kuwa baadhi ya watu wameiona kuwa ni ghafla na walielezwa itakapoanza aljuma kabla ya kutimia basi watapewa taarifa mapema. Sasa tutahitaji mwongozo wake na maelekezo yake hivi sasa. Sina budi ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, karibu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya salamu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni siku ya furaha sana, ni siku ya furaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake alizotuneemesha, na thubutu kusema hazina kifani. Kwa upande wa wanajumuiya, Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, leo ni siku ya kihistoria, na kama ilivyo ada kwa watoto wetu wale tunawasomesha na ambao tumewapa usimamizi wa kituo hichi, jambo la leo ni vyema waandike kila kitu. Iandikwe aliyetoa adhana leo, iandikwe aliyekimu leo, iandikwe aliyeswalisha, aliyehutubu. Ningependa hata waliohudhuria leo waandikwe. Haya mambo si tumeyaacha, lakini ni mambo yanayotakiwa kufanywa na kutunzwa. Msikiti huu wa Ribatul Ulumi una tarehe kubwa sana. Kwa uchache, hii ndio fikra ya kwanza ya Jukusuta, na thubutu kusema hata kabla ya redio. Na tulipoanza mchakato tulikuwa tunakwenda na mapacha wetu wawili, redio na msikiti. Na mpango hasa wa kituo hichi ilikuwa ni kituo hichi, na ndio mpango mpaka leo, lakini Mwenyezi Mungu hautoa katika njia nyingine. Ilikuwa tunasikitika kwamba Uislamu unamomonyoka kwa kutokuwa na watu wanaoandaliwa. Tuna mashehe, tuna makhatibu, tuna waalimu, lakini masikitiko ni kwamba hatuwaandai watu wetu, hatuwaandai makhatibu wetu. Fikra yetu ikawa lazima tuwe na kituo cha kusomesha makhatibu asili.
Ya kituo hichi ni kusomesha makhatibu, ili ikiwezekana kuwa mnaweza kusema leo hutuba za leo ziseme jambo fulani, basi mji mzima unasema jambo hilo. Tumeanza mchakato wa kutafuta eneo na mashallah tukapata eneo hili. Tulipoamua sasa tunaanza kujenga, tukajenga madarasa matatu, kuweka msingi na msingi wa msikiti huu. Katika tarehe na historia hapo anakumbukwa al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh. Yeye ndio mwenye fikra hii Ustadh Muhammad, kwamba ikiwezekana, na hasa tulipoona kwamba maelekezo yake yeye ustadhi ni kwamba hutuba za Ijumaa ziwe kwa lugha ya Kiarabu. Lakini nyote mnajua Imamu Shafi'i katika fiqhi yake na maimamu wa Sunna wal Jamaa wamehimiza jambo hili la hutuba za lugha ya Kiarabu. Lakini toka miaka ya 80 nchi yetu iliingia kwenye mabadiliko makubwa kwa kuvamiwa na jamaa zetu, wakabadilisha hali, dini ikapelekwa vingine. Matokeo yake hutuba za Ijumaa sehemu nyingi zinatoka kwa Kiswahili. Tukaona kubadilisha hali hii hatuwezi kubadilisha kwa magomvi, kwa kuambiana, kupiana maneno makali, tuanze sisi. Katika kuanza sisi tukaona lazima tuanze kutengeneza vituo na kusomesha makhatibu wetu. Tukamuomba Ustadh Muhammad, nakumbuka alikuwa yuko Lamu katika hauli ya shekhe lake, shekhe wake wa Fathi. Basi tukampigia simu Ustadhi Said Muhammad tukiwa masjidi Buzuruga pale. Tumekaa tukampigia ustadhi, sasa kile kituo tayari tunataka jina. Ustadhi akasema kwa kuwa Mwanza kuna riadha na sisi ni watu wa Tarim Yaman, basi iwepo na Ribatul Ulumi. Alimamu Ali al-Habshi ana riadha na Ribatul Ulumi, basi Mwanza iwepo na Ribatul Ulumi. Riadha kwa ajili ya kuswali masjidi, madhi Rasul na kadhalika na kadhalika, lakini kiwepo na kituo cha elimu hasa kwa dhana yetu ile ya kusomesha makhatibu. Hii ni tarehe inatoa leo. Tukapewa jina, tukafanywa fatha, na ikawa imewafiki ni siku ya ziara ya shekhe wake, kama tukukosea, na Al-Habib Saidi Muhammad Ahmad bin Muhammad Adnan Al-Ahdali ambaye ndio shekhe lake la fathi, kama sikukosea. Basi tukapata fatha ya Ustadh Muhammad, tukaanza kituo hapa zaidi toka mwaka 2000 kama sikukosea na 8 au na 9 tumeanza kujenga msikiti. Lakini tulipoanza kujenga msikiti tukapata fikra ya redio, kuanzisha redio Iqra. Tarehe yake ni nyingine na iko siku yake tutaieleza. Kwa nguvu ile ya kupeleka nguvu kwenye redio, na redio sio maskhara, sikia hivyo hivyo, kila mkichanga 2000 zikiingia zinazama. Matokeo yake nguvu yote sisi Jikusuta tukapeleka kwenye redio, huu msikiti ukawa unasimama, ikawa ikitokee baadhi ya watu wa kusaidia. Lakini siku ya leo naomba tusisahau kumkumbuka Sheikh Isa Uthman Isa, Mungu amjalie kheri na ampe umri mrefu wa taa. Akatufanyia mipango kwa mambo mawili, kumleta mzee wetu na kumuomba aje Rais Sabiq, rais wa awamu ya pili Sheikh Ali Hassan Mwinyi, akaja kwa ajili ya mambo mawili, kuweka jiwe la msingi hapa Ribatul Ulumi na kuifanyia harambee ya kwanza Radio Iqra. Tukaja hadi hapa, na nakumbuka katika maneno ya mzee Mwinyi alisema, hapa mnapoona shamba inshallah iko siku pataimarika, patanawirika, patakuwa kama Madinatul Munawwara. Tunayaona yale maneno yanatimia. Tumekuja huku hakuna kitu, lakini leo pana nawiri. Maneno ya wazee huwa hayaanguki. Tukaanza msikiti huu kwa tabu kubwa. Watu wa maeneo haya ikawa sisi Jikusuta tunakuja kila Jumapili, wakati mwingine kupanda miti, wakati mwingine kupalia. Watu wa maeneo haya wale wachache waliokuwepo, wengine wakawa wanasema tunakuja kufanya shirki. Sasa tukija hapa tunasoma dua, tunasoma maulidi. Wengine wakasema hichi ni kitega uchumi cha Sheikh Muhammad Saidi, makamu mwenyekiti alituswalisha leo, na ni kitega uchumi cha Hassani Kabeke, mwenyekiti wa Jikusuta, kwamba huyu ni sehemu tumeiweka, hatupaui wala hatufanyi nini. Kazi yetu ni kuwaleta watu wanapiga picha, halafu wanatupa fedha na wanaondoka. Kwamba huwezi kuisha ule msikiti, ni kitega uchumi cha watu. Tumekuvumilia hayo machungu.
Lakini wao hawakujua kwamba sisi tunaumizwa na kitu kimoja kinaitwa Radio Iqra. Hapana mchezo radio. Wafanya kazi. Na kipindi kile tunaanza, Bakarani anajua, tulipambana ule mgao. Si ndio hivyo? Hali ikawa nzito. Kama hatukuwa makini, ilikuwa tunapasuka si wenyewe. Lakini alhamdulillah kituo hichi kimeanzishwa na watu wengi wamesimamia kutoa sadaka zao kidogo kidogo. Aliweza kutoa mfuko mmoja, aliweza kutoa 200,000, aliweza kutoa 300,000. Tumejenga, mwisho tukasimamisha msikiti ukawa umesimama, haupigwi bati, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Mwenyezi Mungu akatupa ilham siku moja, tupite tuwaombe watu michango ituwezeshe kupiga bati msikiti huu. Tulipofika kwa mmoja, nimefurahi sana kumuona aliupo hapa, na alikuwa anaumwa huyu bwana, Bwana Shaaban bin Ramadhan bin Abbas. Naomba usimame bwana, sio kwa ria, lakini simama. Simama tafadhali, toa salamu. Huyu bwana akasema, bwana mimi nawajueni Jikusuta, sitaki matatizo na nyie, nawajua ndugu zangu, lakini mimi niachieni huo msikiti nipige bati. Nitapiga bati, kenchi, bati na kila kitu. Si ndio hivyo bwana? Akapiga bati huyu bwana. Alipopiga bati tukasema tumepumua. Akaja mama yetu Bi Shamsa Al-Kindi, Mungu amlipe kheri na ampe afya, akatupa pesa kidogo, tukatengeneza hapa tulivyojaliwa. Siku moja ikaja kama bahati nuru kupitia kwa Sheikh Muhammad Said. Akaja mtu kwa Sheikh Muhammad akamwambia mimi nataka kufanya jambo la kheri. Sheikh Muhammad akamwambia kafanya, nenda kule. Yule alipokuja hapa akasema na wachimbeni kisima, akachimba kisima kiko hapo nje. Baada ya kisima akasema jamani, mimi naona nifanye nini? Niwawekee na nini? Madirisha. Ajabu, akaweka madirisha. Sisi wenyewe kama Jikusuta huku tulikuwa tupakumbuki tena kwa sababu ya ule mzigo wa redio. Na wala haikuwa eti ni mipango kama tunachukua hela mahala. Nimeamua mimi leo kusema haya maksudi katika siku leo tukufu. Leo tungekuwa na pesa tungepika wali mwingi, chapati nyingi, yaani tungekula vyakula vizuri kwa sababu ni furaha kubwa leo. Lakini baada ya hapo akaja mtu, Mungu amlipe kheri, na yeye akaangalia akaona hili jambo liko hivi, basi mimi napiga ripu ndani na nje naweka floor. Akafanya kazi yake. Hawa ni watu waliojitolea kwa baadhi ya nyakati kwa ule msingi mzuri uliotengenezwa na Jikusuta na wanajikusuta. Humu kila mwanajikusuta ana hela yake, ana nguvu yake, ana juhudi yake. Tulikuwa tunashinda huku, tunalala huku. Ndiyo maana mimi nilipoona huu msikiti umefika katika hali hii, nikasema tukaamua na mudiru wetu wa Markaz Sharif Saidi Alhaji Hussein akaamua waletwe vijana wa Markaz Sharif Saidi waje wakae hapa na yaanzishwe madrasa. Tumetoa watoto 4 au 5 kutoka Markaz Sharif Saidi kuja hapa. Wamekaa hapa wanasomesha watoto Qur'ani. Hichi kijiji chote sasa watoto wanasoma hapa Qur'ani, na hawa vijana wanalala hapa. Wako hapa vijana wanalala hapa ili pasikosekane kuswaliwa swala tano, kwa sababu hawa watu waliotengeneza floor, waliopiga bati, waliopiga ripu, walioweka nani, wote hao wametengeneza, sio kwamba ikawe iwe liwe jumba la kufanyia maasi. Hawakutoa hela zao hizi ili liwe jumba la watu kujifichia. Wamefanya hivi ili watu wafanyie ibada ili wao wapate thawabu. Kwa tukaona tukisubiri hizo marumaru, tutakuwa tunamkosea Mungu na tutawakosea wale wenzetu waliotoa hela zao, walikuwa wanazipenda. Tukaamua vijana waje wakae hapa na wasomeshe, na wakae hapa kusimamia swala zote tano. Kwa hiyo tulifikiri tukasema hapana, watu wa huku wanapata tabu kwenda mjini, kwenda wapi, eneo hili tuweke Ijumaa kabisa. Nikamwambia Amiri Mrisho ambaye ndio kiongozi wetu wa upande huu, simama bwana, ndio kiongozi wetu mkuu Sheikh Amiri Mrisho Jumanne wa alayhi salam. Akasema Sheikh, sisi kufungua Ijumaa tuna siku yetu, tunataka kuandaa na mbambo na mbwembwe na hivi, na nyewe wageni wetu mashehe zetu waandalie kuku sijui mbuzi. Tukamwambia Sheikh, hizo andaa siku yoyote kwa watu kuja kupiga mchele hakuna shida, lakini sisi leo tunaswali, watangazie watu Ijumaa hii tunaifungua.